Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina. Babu fadhli salatil jamaa, mlango wa fadhila ya swala ya kundi. Jamaa ni kundi, Yani kuswali kwa pamoja. Kati ya na uchache wa swala ya jamaa ni watu wawili tu, imamu na maamuma, tayari ishapatikana swala ya jamaa. Sawa? Kwa hiyo leo tutaona ubora wa kuswali hivyo, kuswali jamaa, kuanzia mmoja yuko mbele aswalisha, mwingine yuko nyuma maamuma. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awaelee radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema salatul jamaati, swala ya kundi, afdalu, ni bora, min salatil fardhi, kuliko swala ya mtu mmoja. Ubora wake bisabi wa ishirina daraja, kwa daraja 27, kwa daraja, yani mtu akiswali na mwenziwe anazidi swala ya mwenye kuswali peke yake kwa daraja 20. Mbali sana, Mbali sana. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa msikitini na sahaba zake baada ya swala, kisha akaja mtu amechelewa swala, akawa anaswali peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, nani atakayemtolea sadaka yule? Kivipi? Akaunge aswali naye ili naye ampandishe daraja. Kwa hiyo swala ya peke yako iko chini kwa wale walioswali kuanzia wawili na kuendelea kwa daraja 20. Na kwa faida hata swala ya sunna, hata swala za mnaweza mkaswali jamaa, sababu inazungumza swala tu. Inaweza likawa geni hili jambo. Mnaweza kuswali kablia, baadia jamaa, na inaweza kuwa mmoja anaswali faradhi, mwingine anaswali sunna, na inaweza kuna mwingine anaswali ada, mwingine anaswali qadha, huyu anatekeleza, huyu analipa. Ili mradi swala ya kikundi ina faida kubwa sana. Wewe unaweza kuswali sunna, mwingine yuko nyuma anaswali faradhi, na anaweza kuwa unaswali faradhi, mwingine anaswali sunna nyuma yako. Wewe unaweza kuwa unaswali swala ya kutekeleza, mwingine yuko nyuma yako anaswali ya kulipa, na kinyume chake, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa. Siku zote Mwenyezi Mungu anapenda umoja, anapenda kushirikianwa katika mambo. Leo kitu kisichopendeza na kisichopendwa katika dunia yetu, kile alichokipenda Mwenyezi Mungu. Sisi tunapenda furqa zaidi kuliko jamaa. Tunapenda zaidi utengano na mafarikiano kuliko umoja. Ni matatizo yanawapelekea Waislamu wakawa katika hali kama hii tuliokuwa nayo sasa. Nyinyi mmekaa hapa mnapata bahati kuyasikiliza haya, nendeni mkawe kitu kimoja. Sio hoja kwamba mwingine yuko Lindi, mwingine yuko Tanga, mwingine yuko Zanzibar, mwingine yuko Pemba, mwingine yuko Tabora, mwingine yuko Kigoma, mwingine yuko Shinyanga, mwingine yuko Mwanza, mwingine yuko Musoma, mwingine yuko Kenya, mwingine yuko Ulaya, mwingine sijui yuko wapi. Sio hoja. Mnaweza kuwa hivyo mmetofautiana kwa makazi, kila mmoja yuko kwake, lakini lenu likawa hili.
Sasa kwa nyakati za sasa ni rahisi sana. Sasa hivi ni rahisi zaidi kuwa wamoja kuliko ilivyokuwa zamani. Kupitia njia za mawasiliano tu. Waislamu bwana, mtihani umetupata hapo. Acheni niseme kidogo. Umeona hao Wayahudi wanaoongoza ulimwengu wenyewe wanakuambia hawafiki milioni 20 dunia nzima, hawafiki milioni 20. Hawa wachache sana, lakini angalia wanavyotupeleka mbio, kwa sababu wameshikana tu. Sisi tuko mabilioni, lakini tumekuwa kama si nini si. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, itakuwaje hali pale itakapokuwa watu wanashirikiana kuwatafuna nyinyi kama wanavyoshirikiana ng'ombe kula katika kikapu kimoja. Watu itafikia wakati hiyo. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amin qillatin ya umaidhin ya Rasulallah, tutatafunwa hivyo kwa sababu tutakuwa wachache? Akasema la, bal antum yaumaidhin kathirun, hapana, siku hiyo mtakuwa wengi tu, mtakuwa lakini uchache wenu kaghutha isai, sawa sawa na mapovu ya mafuriko. Unajua mapovu ya mafuriko ni mengi kweli, lakini vipande vipande. Ndio hali tuliokuwa nayo hapa hapa Magomeni, sio Dar es Salaam, hapa hapa Magomeni tu, kila watu wana msikiti wao. Kionga Kionga, Kichangani Kichangani, sijui mwenye mkuu Nur Nur, ile kule inaitwa nini, Fatih Fatih. Hawana hata maingiliano, hawajui hivyo. Linatokea jambo msikiti fulani, watu wa msikiti mwingine hawajui. Siku moja kisha kuniuliza, ilitokea matatizo msikitini kwetu. Nikakutana na mtu msikiti mwingine, vipi msikitini kwenu huko mambo yakoje? Niambia Waislamu hawana msikiti wao, misikiti yote yao Waislamu. Ndio maana hatuna gate pass ya kuingilia msikitini. Au wewe una gate pass ya kuingilia msikiti fulani? Tumekosa hiyo kitu. Basi tutapelekeshwa, tutafinyangwa, tutasuguliwa, tutauzwa, tutaburutwa na kuburuzwa mpaka siku tutakaposema jamani tuwe kitu kimoja. Sawa? Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye ibada, mpaka kwenye anakupa faida kwamba swala ya mtu mmoja inashindwa na swala ya watu hawa bi 27 daraja. Na cha ajabu kila mtu pale akiswali anaswali kivyake vyake. Ule na wewe, lakini kinachotakiwa ni ule kwamba Allahu akbar, sami Allahu liman hamida wote, Allahu akbar wote, hivyo. Na hata akija watu na wale sio mchezo, akiibuka pale namna gani bwana? Nendeni mkasimamie kuwa kitu, na siri ya kuwa kitu kimoja tu ni kila mmoja kumtanguliza mwenziwe mbele, basi al-ithar. Lakini mkitanguliza pesa na hela mtauzwa. Leo mashaka tuliokuwa nayo ni hela tu. Unambadilisha mtu mawazo kwa sababu ya nini? Watu wanauza dini. Kuhusu kuuza. Kuhusu kuuza dini kwa hela. Aya zimejaa tele kuanzia katika Suratul Bakara na kuendelea. Watu wanauza dini zao bi'aradhi min ad-dunya qalil.
Kwa sababu ya vihela vidogo tu vya kidunia. Vitakupeleka wapi? Nani kala hela kisha akaondoka nazo? Mengi. Manji. Zakaria, nakutajieni watu walikuwepo hamjaona na mihela, lakini wameondoka wao, tuna kipande cha sanda na amali zao. Nendeni mkadharau pesa na nendeni mkaishi hali ya kuwa hamuogopi kifo. Ukiogopa kufa tu wewe Muislamu umeburuzwa. Ukiogopa njaa umeburuzwa. Yaani kukasa njaa, muogope Mungu tu. Wewe njaa itakufanya nini bwana? Lakini ukitishiwa njaa, Abdallah Kombo, mate anakutoka, ulimi unanywea. Nendeni hapa, mkiotoka hapa tunasoma hapa. Nendeni mkasome yale mlioyaona kwangu. Mimi siogopi njaa. Hicho kifo ndo kabisa nakingojea sasa hivi kije. Na ndio maana siku zote nasema, namwambia Mwenyezi Mungu, napenda nife hapa hapa juu ya meza hii. Umeona boom, kitabu kimenianguka nimekufa hapa. Mkitoa hapa mkanizike. Siogopi kifo kabisa. Nakipenda na nakikumbuka kila wakati. Nini? Lakini nyinyi bwana, nakwambia ni maneno haya, mkitoka hapa mkienda kuogopa kufa huko mtauzwa, atoka ujulikani mwanamke au mwanamume. Na uzuri siku hizi dunia inakwenda mwisho mwisho. Mwenyezi Mungu kila mtu anamuumba na sura ya kike. Nyote hapa mmekaa mna sura za kike. Unafikiri utani? Wewe kama Dave utakavyoweka, lakini tutakutizama kwenye macho za dada tu huyo. Kingi, handsome wewe kabisa, unauzika. Wewe jitizame, nenda wewe sina simu yako, kajipige. Utaona kabisa sura yako kama dadako. Ndio dunia inakwenda mwisho mwisho tena. Sasa tena na uzuri huo ndugu yangu, afu ukawa unaogopa njaa, utanunuliwa. Twendeni tukawe kitu kimoja. Haya ndio maneno yangu asubuhi nimeamka nayo leo. Msiogope na kujengeni. Sawa? Wewe uone hapa tulikuwepo hapa weupe wengi kuliko weusi, si weusi. Hata ukitazama chini wewe mzuri tu. Msijidharau bwana kwa sababu ya hela bwana na njaa njaa kuogopa. Tumekuja hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia swala ya mtu mmoja inavyoshindwa na swala ya watu kuanzia wangapi? Kwa daraja ngapi? 27. Aya. Muttafaqun alayh. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatu rajuli fi jama'atin, swala ya mtu katika kundi, tudhaifu au tudhaafu ala salatihi, inazidishwa juu ya swala yake yeye, fi baitihi, nyumbani kwake, wa fi suqihi, na katika sehemu yake ya biashara, akiwa peke yake, 25 dhifa, kwa ziada ya 25 kwa ubora. Wadhalika, na linapatikana hilo, annahu pale idha tawadha, atakapotawadha, fa ahsana alwudhu'a, akatawadha vizuri, thumma kharaja ila almasjidi, kisha akatoka kwenda msikitini, la yukhrijuhu illa salatu, haimtoi nyumbani isipokuwa swala. Yani akienda msikitini anakwenda kwa ajili ya kufanyaje? Kuswali. Haendi kwa ajili ya kupiga mizinga, haendi kwa ajili, anaenda kwa ajili ya swala tu. Lam yakhtu khatwatan illa rufi'at lahu biha daraja, hatopiga hatua moja isipokuwa atanyanyuliwa kwa hatua hiyo daraja moja. Sawa. Wa huttat anhu biha khati'a, na atafutiwa kwa hatua hiyo moja kosa moja. Fa idha salla, na atakaposwali, lam tazalil malaikatu tusalli alaihi, watu wachakuwa malaika wanamuombea maghfira na rehma, Maadama fi sala musallahu, muda kuwa yuko pale sehemu aloswalia. Sawa? Maalam yuhdith, muda wa kutohuduthu. Jana tulisema eh? Taqulu, malaika watakuwa wanasema Allahumma salli alayhi Allahumma arhamhu, e Mwenyezi Mungu mrehemu, e Mwenyezi Mungu mrehemu eh? Wala yazalu ahadukum fi salatin, na hatoacha kuwa mmoja wenu anahesabiwa kuwa anaswali, mantadhara salata, muda wa kuwa anasubiri swala nyingine. Yani kipindi kile unakaa unasubiri swala, basi unaandikiwa wewe unaswali. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhul Bukhari. Sawa eh? Maneno kama hayo tuliyasoma jana. Wa anhu, na kutoka kwake Abu Huraira qala, amesema atan nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun a'ma, alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu mmoja kipofu, haoni. Fakala, akasema yule mtu, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu, laisa li qaidun yaquduni ila almasjidi, sina mimi muongozaji atakayeniongoza kuja msikitini, sina mtu atakayeniongoza, kama unavyoniona mimi ni kipofu. Sawa. Fasala Rasulallahi, akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu, amruhusu fayusallia fi baitihi, ili aswali nyumbani kwake. Sawa eh? Unaniona mimi sina mtu wa kunishika mkono akanileta msikitini, na mimi ni kipofu. Mtume akamwambia haya basi swali nyumbani. Falamma walla, na alipogeuka kuondoka yule bwana, daahu faqala lahu, akamwambia hal tasma'u nidaa bisala, kutoka nyumbani kwako mpaka hapa unaisikia adhana ya swala we kipofu? Sawa eh? Qala, akasema naam, ndiyo nasikia. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faajib, iitikie hiyo adhana na uje hapa, hata kama una mtu akukuburuza. Njoo, unaingia kwenye mishimo, unajipiga na viunga vya mitende na viwambaza vya majumba, unakoswa koswa na punda, lakini uje hapa. Maadamu hapo kwako unasikia adhana, usiswali nyumbani, njoo huku, kwa sababu ya ubora wa swala ya nini? Wewe una macho mawili, una miguu miwili, una baisikeli, una kila kitu, adhana unaisikia kisha unaswali hapo hapo nyumbani. Jamani, imeeleweka vizuri? Huyu mtu ni dharir, ni mlemavu wa macho, haoni, na anasema pamoja na ulemavu wangu wa macho sina mtu wa kunikokota na kunishika nikaja msikitini. Mtume, niache mimi swali nyumbani, napata tabu. Akaambia hanenda swali nyumbani. Alivyogeuka akamwambia njoo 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 wewe bwana, kwani hapo unasikia adhana kwako pale? Nasikia. Kama unasikia itikia adhana uje hapa. Unajua maana yake? Alipofanya hivyo tu, siku ya pili kapata mtu akuwa anampeleka na kumrudisha. Unaona hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapata mtu wa kumpeleka na Uzuri wa jambo la kiibada hilo, intansurullah, yani ukimtekelezea Mwenyezi Mungu mambo yake, naye Mungu anakutekelezea yako. Usiswali peke yako, kwa sababu hata mbwa mwitu anakula mbuzi aliyojitenga. Innama yaakulu dhibu alkasiyata min alghanam, siku zote mbwa mwitu anamla yule mbuzi anaokula peke yake. Unafikiri mbwa mwitu haogopi? Akiona wale mbuzi wamekaa kundi hivi, subutu. Ilhali mbuzi hana kucha wala hana meno ya kula mbwa mwitu, lakini anakiogopa kile nini, kikundi chao. Kakule anadilizia dilizia, maana anatizama yuko wapi. Akijitela mmoja tu kujifanya ngoja akale majani ya peke yake ndio chakula chake. Na nyinyi vile vile ukiwa umejiweka peke yako peke yako, njoo msikitini. Ukija msikitini utaonekana. Sawa eh? Wa an Abdillahi Waqila Amr bin Qaisi almarufi bibni Ummi Maktum, ambaye almuadhin radhiyallahu anhu qala, amesema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu we, innal madinata, hakika mji wetu huwa Madina, kathiratul hawami, ni mwingi wa wadudu wenye kudhuru, wasibai, na wanyama mwitu. Faqala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, tasma'u hayya ala salati hayya ala alfalah, je, unasikia hayya ala salah hayya ala alfalah, unasikia? Ndio hilo hilo bwana Kama unasikia fa hayya hala, haya njoo. Unasikia? Basi njoo. Na wewe sasa ndo nitakufanya ndo muadhini wangu. Kwa hiyo ikabidi awe anakuja mapema ile pale anaadhini, akala shavu la kuadhini. Rawahu Abu Daud. Wa maana hayyaha la ta'ala, ta'ala manake njoo. Mupo? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye dhati yangu ipo katika ukuu wake, laqad hamamtu, nimetamani, an amura bihatabin fayahtataba, ndio au fayuhtataba nimetamani kuamrisha kuni zikusanywe, thumma amura bisalati, kisha naamrisha paswaliwe, fayuadhana, paadhiniwe, laha, kwa hiyo swala, thumma amura rajulan, kisha nimwamrishe mtu mwingine, faya umma nasa, awaswalishe watu, thumma ukhalifa ila rijali, kisha mimi nigeuke nyuma kuendea watu, fa uharrika alaihim buyutahum, ili nikazichome nyumba zao. Mtume na huruma yake yote, na huruma yake yote, lakini alitamani siku moja akusanyiwe kuni, kisha awaambie watu waswali huku, kisha aende kwa wale watu wanaoswali majumbani akazichome nyumba zao. Sijui inaeleweka jamani? Mtume alikuwa rahimu, alikuwa raufu, lakini alitaka kuwatia moto hapa hapa. Sio kwamba hawaswali hawa watu, wanaswali, lakini wapi? Piga moto nyumba zao. Anataka misikiti ijae, watu waingie misikitini kuja. Huo ndio Uislamu eh? Hii wananusurika wanawake tu. Wanawake swala zao ni majumbani, lakini wewe na midevu yako na kanzu yako tunakutaka msikitini. Swala zote, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Sawa bwana? Haya, anaendelea. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, na imepokewa hadithi nyingine kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema man sarrahu an yalqa Allah ta'ala ghadan muslima, yule ambaye kuna mfurahisha yeye kukutana na Mwenyezi Mungu kesho hali ya kuwa ni Muislamu, falyuhafidhu ala haulai salawati, basi na adumu katika hizi swala. Falyuhafidh ala haulai salawati, na adumu katika hizi swala. Haithu yunada bihinna, pale zinapolinganwa. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, shar'a linabiyikum sunan alhuda, amemwekea mwenye mtume wenu sunna za uongofu. Amemwekea mtume wenu sunna za uongofu. Wa innahunna min sunanil huda, na hakika hizo ni katika sunna za uongofu. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, lau kwamba nyinyi mngeswali majumbani kwenu, kama yusalli hadha, kama anaiswali hadha almutakhallifu, huyu mwenye kukaa nyuma, fi baitihi, nyumbani kwake huyu, sawa eh? La taraktum sunnata nabiyikum, mtakuwa mmeacha wallahi sunna ya mtume wenu, sawa. Walau taraktum sunnata nabiyikum, Na lau mtaacha sunna ya mtume wenu la dhalaltum, kitabu changu kimepungua hapa, mtakuwa mmepotea.
Dhalaltum
Mbele
walaqad raaituna.
Walaqad raaituna, tukawa tunajikuta, wama yukhallifu anha, haikae nyuma na kuswali jamaa, illa munafiqun ma'lumun nifaq, isipokuwa mnafiki mwenye kujulikana unafiki wake. Tukaona mtu asiyoswali jamaa ni nani?
Mnafiki.
Walaqad kana ar-rajulu, na alikuwa mtu yuuta bihi, analetwa msikitini, yuhada baina rajulaini, anategemea kati ya watu wawili, wanambeba huku na huku, hata yuqama fi safi, mpaka asimamishwe kwenye safu. Yani ikawa mpaka wagonjwa wanaletwa wapi? Allahu akbar, Allah, mgonjwa nibebeni, nibebeni, nibebeni. Wanamtawadhisha, anatokea mmoja anambeba huku, mwingine huku, ngwinji ngwinji mpaka pale, simama. Haya haya. Enzi hizo wagonjwa pia akawa wanaletwa kwa kuogopa kuonekana wanani. Sasa hivi wanafiki wachache wengi. Mtihani Naendelea mimi. Wa fi riwayatin lahu qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na katika riwaya nyingine amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam allamana sunan alhuda, ametufundisha sunna za uongofu. Wa inna min sunanil huda salata fil masjidi, ndio Na hakika miongoni mwa sunna za uongofu ni kuswali msikitini, alladhi yuadhanu fihi, unaoadhiniwa. Sawa Maana kusema hivyo ni ule msikiti ambao tunasikia adhana yake Wa an Abi ad-Darda'i radhiyallahu anhu qala, na imepokea kutoka Abu Dardai, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim salatu illa qad istahwadha alaihim ash-shaytanu. Sawa Hawapatikani watu watatu katika kitongoji au katika majangwa huko, umeelewa Ambapo la tuqamu fihim salatu, ambapo hapasimamishwi katika miongoni mwao hao watatu swala, ila isipokuwa kad istahwadha alaihim shaitanu, isipokuwa amewaghilibu shetani. Amewaghilibu, kughilibu maanake kushinda, isipokuwa shetani amewashinda. Sawa Fa alaikum bil jamaa, basi jilazimisheni kuswali swala ya jamaa. Fa innama yakulu dhibu, kwani hakika mambo yalivyo mbwa mwitu humla minal ghanami, katika mbuzi, alqasi, ya yule mwenye kujitenga. Sawa. Babu lhathi ala hudhuri ljamaati fi subhi wal isha, Mlango wa kuhimiza kuhudhuriwa swala ya jamaa katika asubuhi na isha. An Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, anasema man salla al-ishaa fi jama'atin, mwenye kuswali isha katika kundi, fakaannama qama nisfa al-laili, basi huyu ni kana kwamba amesimama nusu ya usiku, thawabu zake. Wa man salla subha fi jamaa, na mwenye kuswali asubuhi katika kundi, fakaannama salla al-laila kullahu, kana kwamba ameswali usiku wote. Umeona thawabu zake. Wa fi riwayati Tirmidhi an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shahida al-ishaa, mwenye kuswali isha fi jama'atin, katika jamaa, kana lahu qiyamu nisfi lailatin, anapata yeye thawabu za kusimama nusu ya usiku. Wa man salla al-ishaa, na mwenye kuswali isha wal fajra, na fajiri pamoja, fi jamaa, katika kundi, kana lahu ka qiyamu laila, anamthibitikia yeye malipo ya kana kwamba kasimama usiku. Sawa. Haya ndio mambo ya kuambiwa watu.
Haya ndio mambo ya kuambiwa wahuishe Uislamu kwa njia hizi. Sasa hivi bwana, swala ya Isha na swala ya alfajiri ndio swala kiwa, ndio swala tena, afadhali Isha kidogo, lakini alfajiri misikiti mingi tu ina watu kama wanne, ina muadhini, mchota maji, imamu na maamuma. Tena ukiona wamechoka wale wazee wanaogopa kufa wale, unajua time yote ndafaje takufa. Vijana huwaoni misikitini alfajiri, huwaoni, lakini wameamka wanakimbilia sokoni Kariakoo kwenda kupiga winga. Ukiamka, sisi tuamka alfajiri mapema, tukitoka ukiona hizo vurugu za madaladala na bodaboda na watu wanavyokwenda mbio, la ilaha illallah, utaogopa. Huyu kabeba kapu, mwingine kabeba sijui nini, mbio wanapishana, hata salamu aleikum hakuna, wanawai ubwabwa, yani ugali unawashughulisha. Wewe nani kala ugali kaondoka nao doto eh? Yani ukitaka kumjua mtu ana keep time au vipi, wewe mwambie tukutane msikitini alfajiri. Wengi wanakosa. Watu wanaamka, unafikiri waamke asubuhi? Juzi sijui juma ngapi, mtu mmoja kachelewa, basi anaenda kazini huko anapiga mswaki na ndo anakimbia, bosi kisafika huko, piga swaki kweli kweli pale petrol station, nimekutana naye pale. Wewe amka hivi mapema kwa ajili ya alfajiri. Ukiamka alfajiri na ukaipata, uchelewi kazini. Si umeswali, umemtanguliza Mungu mbele, kisha si unaenda zako kazini eh? Nakwambia huku anafunga vifungo, huku anapiga mswaki, soksi moja kavaa, nyingine
Ustaz,
basi ndio niache kidogo. Ndio hivyo hivyo, mwingine anakwenda huku anachana nywele.
nataka
Iko siku utatoka na baada ya kuvaa singlendi unavaa sigilia mkeo kwa mbio mbio hizi.
kuna neno limenichanganya hapo, nataka nilifahamu. Kiwa, hii kiwa ina tafsiri yake.
Mkiwa mtu asiyokuwa na mwenyewe ndio mkiwa, sawa eh? Zaidi ya yatima manake hana baba, hana mama, hana mke, hana mume wala ndugu. Huyo ndio anaitwa nani? Mkiwa. Amjui Kiswahili eh? Mkiwa ni mtu ambaye hana ndugu, yupo tu, hana pa kuegemea. Ndio swala alfajiri imekuwa mkiwa kabisa, watu wawili watatu tu. Walawi kumuuliza watu, hivi Uislamu utarudi katika nafasi yake kama ile ya zamani eh? Akaambia itarudi. Kivipi? Akawajibu, pale mtakapoona misikiti inajaa katika swala alfajiri kama inavyoswali inavyojaa Ijumaa. Siku mkiona misikiti imejaa swala ya kama ilivyojaa siku ya Ijumaa, ujue Uislamu unarudi katika nafasi yake. Lakini kabla hamjaliona hilo, Uislamu utabaki hivi hivi mkiwa. Sawa eh? Utakuta bonge la msikiti limejengwa, halina maana yote, kwa sababu msikiti unatakiwa ujazwe alfajiri bwana, kuliko hata hiyo adhuhuri na alasiri. Sijui tuseme maneno gani watu waelewe. Watu wanadili na vitu vingine kabisa.
Ya Arabi.
Sawa? Hadithi inafuata. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala walau ya'lamuna ma fil atama, na lau watu wangejua thawabu zinazopatikana katika swala ya Isha. Atama ni swala ya Isha eh? Ni muda huo wa usiku, lakini hapo min dhikri almahalli wa iradati alhali. Sawa? Wasubhi, na swala ya asubuhi, la atauhuma walau habwa, wangeziendea japo kwa kutambaa na kusota. Muttafaqun alayhi wa kad sabaqa bitulihi eh?
Wa anhu qal, na kutoka kwake Abu Huraira amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kasemaje? Laisa salatu athqala ala almunafiqina min salati alfajri wal ishai, haikupatikana swala nzito kwa wanafiki kuliko swala ya alfajiri na isha. Ukiona mtu mzito kuswali alfajiri, mzito kuswali swala ya isha, basi wewe ndo mnafiki. Hizi kwa muumini wa kweli ni swala tamu kweli kweli na ni nyepesi kweli kweli. Ukiona una uzito uzito kuswali alfajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia wewe una unafiki na swala ya isha. Muumini wa kweli swala hizi mbili ni tamu, hujapata kuona, hasa swala alfajiri. Anaamka mapema, anaisubiri ile tena, anajitia mafuta safi kabisa. Ukijiona tu alfajiri unaamka, wewe ndo mnafiki. Haya, leo wangapi wameswali alfajiri hapa? Mbona mikono yenyewe inaamka kama nyoosha mkono. Wewe unafikiri nauona mimi, anauona Mungu?
Ya Allah!
Shusha. Umeelewa? Unadhani unanionyesha mimi? Haka, sina pepo mimi wala moto. Mimi na wewe hiki kitu hiki. Unajua hakuna kaburi la shekhe wala kaburi la maamuma, kaburi la maiti. Kwamba hili ndio kaburi la shekhe. Nyinyi tu mtalitengeza tengeneza tu na nini, lakini yaliyomo kule chini anajua mwenyewe. Kwa hiyo usikae hapo kanionyesha kidole eti unanionyesha mimi kwa sababu mwalimu wako shekhe lako. Muonyeshe Mungu. Nani kaswali alfajiri hapa? Mungu anaona. Saidi hajaswali. Kanyosha hivi kidole. Umeswali? Haya bwana. Nimekutana na Saidi yule mpiga kamera yule na matongo leo hivyo. Sasa mtu aliswali alfajiri ana matongo. Kuto swali alfajiri na swala isha ndio unafiki wenyewe. Umesikia wanangu? Innal munafiqina fi darkil asfal, mnafiki ndo anaenda katika kuwa kuni ya moto. Ningependa kuanzia kesho alfajiri tujaze msikitini. Sema msikiti wetu sisi tunautengeneza, tumeamua hapo chini ndio nini? Basi vumo lake liwe kubwa. Vumo lake liwe tena, ushakoga, ushavaa kanzu yako vizuri, umependeza, imamu yuko mbele, nyinyi mko nyuma wote, mnaswali jamaa. Sawa? Ukiona nzito tu ujue mwanangu umekwenda na maji, ndio mnafiki wenyewe. Unafikiri mnafiki yule mbea? Haya. Imebaki dakika 5 Na mlango huo mrefu. Asi tusiutibue, tutauanzia kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atubariki. Mwenyezi Mungu atujalie tuna ilmu nafi. Tusaidie na tukawasaidie wenzetu. Na dua yetu kila siku ndio hiyo hiyo. Atudumishe katika hili jambo. Atukinge na kila magumu, atupambe kwa mepesi. Azitengeneze afya zetu sisi na watu wetu. Awasamehe na aghufirie wazee wetu pamoja na mashehe zetu waliokuwa hai. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye kheri na wao. Waliotangulia mbele ya haki awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Sawa, na sisi atutengeneze pamoja na watoto wetu, tukutane katika kisima cha mtume wetu. Na wale wote wanaosoma darasa hii kupitia mitandao huko, Mwenyezi Mungu nao awafanyie haya haya. Haya haya tunayoyaomba, nao awape ilmu nafi, awaamshe. Wengine wanafuatilia darasa hii, sisi huku ni asubuhi, huko walipo wenzetu ni saa 8 za usiku.
Lakini wanaamka kwa ajili ya darasa hii. Mwenyezi Mungu awape wepesi.
Amin, amin, amin.
Na kwa vile wako nje huko wamefuata maisha, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi maisha yao, wakumbuke na watu wao huko nyumbani, wakipata nafasi waje kututembelea.
Amin ya Rabbi. Amin ya Allah.
Wale ambao wako huko hawajapata hizo green card, Mungu awape.
Amin ya Rabbi ya Allah.
Amin ya rabbal alamin. Rabbana fa'ana bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi
yanfa'una,
Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma lil qutri wa Rabbi wafiqna wa wafiqkum lima tar qawlan wa fi'lan warzuqin
كل حلالا دائما وإلى يا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشرور وأبلغنا بالرضا منك العيون، وقل عنا ربنا كل الديون.
تأتينا رسل المنون وفي وصلاة
الله تغشى المصطفى
من إلى الحق
هذا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى السبع المصابيح الغرر عالم السر وأخفى مستجيب دعوات.
ربي ربي
فإنا علوما
برسول
الله واحلل عنا المشكلات. من
هذا العلم وذاكره دنياه وآخرته فأدم علم مذاكرة وحياة مذاكرة وحياة مجالسه وخراب مهاجرة ويموت العلم إذا اندرست وعفت مدارسة ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وعائلته
صلحت القلب القلب في الناس ومداد
كتابته وردت بدم الشهداء موازنة فالعلم مزيته ودليل الخير ممارسته.
ارتفعت